Niwakaribishe katika siku yetu ya pili ya makambi yetu ambayo tunaendelea nayo. Asante. Leo siku ya pili na tunaendelea kujifundisha kuhusiana na ufalme wa Mungu. Jana tuliona ya kwamba Mungu ni mfalme. God is a king. Na ana ufalme, ana serikali. Na serikali hiyo ya Mungu ndiyo ambayo Yesu Kristo alisema ya kwamba na hii habari njema ya ufalme wa Mungu, this good news of the kingdom, government of God shall be preached, itahubiriwa katika mataifa yote, alafu ndipo mwisho utakapokuja. Kwa hivyo kile ambacho kitaamua ni lini mwisho utakuja ni wakati hizi habari njema za serikali ya Mungu zitakapohubiriwa katika mataifa yote ya ulimwengu, ndipo mwisho utakuja. Yesu alisema ya kwamba kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa siku za kuja kwake mwana wa Adamu. Kwani siku za Nuhu zilikuwaje? Watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa. Nuhu akajenga safina, hata alipoingia katika safina alafu mvua ikanyesha. Kwani kulikuwa na shinda gani watu wa Nuhu kuoa na kuolewa, kula na kunywa? Haikuwa na shinda. Yesu aliposema kama ilivyokuwa enzi za Nuhu ndivyo itakavyokuwa siku za kuja kwake mwana wa Adamu, ilikuwaje enzi ya Nuhu? Mungu alimwambia Nuhu, jenga safina, maana nitaangamiza kila kiumbe chenye uhai katika puani mwake, kila kiumbe chenye roho kwenye pua yake. Alafu Mungu alipomaliza kumwambia Nuhu hivyo, Mungu akaondoka na Mungu hakuongea na Nuhu tena. Nuhu alichukua miaka mingapi kujenga safina? Miaka mingapi? 120. Nuhu alipomaliza kujenga safina, baada ya safina kukamilika, mara moja Mungu akaongea. Kwa hivyo Nuhu ndiye aliamua ni lini mvua itanyesha. Nuhu ndiye aliamua mvua itanyesha lini. Kwa hivyo jinsi ambavyo alijikokota na kazi ya kujenga safina ndivyo ilivyochelewa mvua kunyesha. Alipomaliza kazi tu, Mungu akamuita Nuhu, akamwambia sasa ingia wewe katika safina, ingiza viumbe wote, ita watu waje katika safina. Ndio sasa kukawa na sauti ya pili. Yesu anasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa siku za kuja kwake mwana wa Adamu. Ndio akasema na hii habari njema ya ufalme wa Mungu itakapohubiriwa katika mataifa yote ndipo mwisho utafika. Ndio nikawaambia ya kwamba mwisho wa ulimwengu hautafika kwa sababu Pope amesema nini ama amefanya nini. Kitakachoamua ni lini mwisho utakuja, kitakachomharakisha Pope afanye kazi yake ile ambayo anapaswa kufanya, na Amerika waweke Sunday law, waitangaze Sunday law katika taifa lao na ulimwengu mzima. Sisi tuna kazi ambayo tumepewa kama Nuhu, na hiyo kazi ndiyo ambayo inachelewesha serikali za ulimwengu ama government za ulimwengu nao wafanye wajibu wao. Kuna kazi ambayo hatujaimaliza. Ndio sababu wale malaika wanne waliopewa mamlaka na uwezo wa kudhuru nchi waliambiwa ya kwamba zishikilieni pepo nne za nchi, msiache upepo ukavuma hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumishi wa Mungu wetu aliye wapi? Aliye mbinguni, katika vipaji vya nyuso zao. Kwa hivyo sisi kukawia kwetu na kuzembea kwetu katika kazi ya Mungu ndiko ambako kunaamua ni lini. Yesu akasema na hii habari njema ya ufalme wa Mungu, this good news of the government of God, serikali ya Mungu itakapokuwa imehubiriwa katika mataifa yote na lugha zote na jamaa zote, ndipo mwisho utakuja. Ndio akasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele awahubiri hao wakaao juu ya nchi, watu wa lugha zote, kabila zote na jamaa zote. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa hivyo kazi iko. Ndio unaona sasa kanisa hili liko na kazi ya kuwafikia watu wa kabila zote, lugha zote, jamaa zote. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona saa hii sasa kanisa limechukua hatua kuyaendea mataifa ambayo injili haijafika. Tunaona tuko na mpango wa kufikia mataifa ya Waislamu. Tuko na mpango huo. Na ndio unaona sasa tuko na lugha ya kuweza kuwafikia mpaka hii habari njema ya serikali ya Mungu, government ya Mungu ieleweke vizuri na iwe ushuhuda kwao kwamba walisikia ya kwamba God has a government, God is a king, ni mfalme na ako na nchi yake ambayo ni ya mbinguni. Wayaelewe hayo na wajue pia katika serikali ya Mungu kuna nini, kwa sababu Yesu alisema seek first, the first priority katika vitu tunavyovitafuta. Yesu hakusema tutafute uzima wa milele. Alisema tutafute nini kwanza? Alisema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, na hayo mengine yote ambayo mnahitaji kwa sababu ya maisha yenu mtafanya nini? Kwa sababu mtakapokuwa mmeingia katika ufalme wa Mungu, mtakapokuwa mmekuwa citizens wa serikali ya Mungu, hayo mengine yatakuwa ni haki yenu kama citizens. Zitakuwa ni haki za raia. Haki yenu kulindwa na serikali, kulishwa na serikali, na kutunzwa na serikali. Gani? Serikali ya Mungu. Kwa hivyo leo tunaendelea kuangalia hii serikali ya Mungu. Tuliona ya kwamba tangu hapo awali Mungu alikuja akatengeneza hii dunia ikiwa ni colony ya mbinguni. Dunia ni colony ya mbinguni. It was a colony of heaven. Tulisema what is a colony jana, kwa sababu ya wale ambao hawakuweko jana. Tulisema ya kwamba a colony is a country or an area under the control of a far distance developed country. Na tukasema ya kwamba hiyo colony ni sehemu ambayo iko chini ya utawala wa nchi ambayo iko mbali, ambayo imeendelea. Kama vile kwa mfano Kenya ilikuwa ni colony ya wapi? Ya Uingereza. Na kazi moja ya kolonia ama colony ni kwamba colony inakuwa under the rules ama sheria za ile nchi ambayo ni koloni yake. Kitu ambacho walifanya Waingereza walipokuja hapa Kenya, they were to convert the colony iweze kuwa a reflection of the home government ambayo ni kule Uingereza. Ndio sababu wakamtuma mtu ambaye alikuwa anaitwa hapa a colonial governor. A colonial governor. Nitumie hii. Walimtuma mtu ambaye alikuwa anaitwa a colonial governor. Kazi ya huyu colonial governor ama huyu governor, kazi yake ni kuhakikisha kwamba wale citizens wote ambao wako katika colony wanafanana kitabia, kimaisha, kindesturi, kimila, sawasawa na kule home country. Kwa hivyo kazi yake ilikuwa ni akuje a convert colony ifanane na home country. Na ndio sababu alipokuja hapa akatuletea nguo tuvae kama kule nyumbani, na akatuletea lugha kama ya kule nyumbani, wakaleta masomo ya kule nyumbani, wakaanza kutufundisha kuishi kama kule nyumbani na kuwa na tabia kama ya kule nyumbani. Ndio kitu hii inaitwa westernization. Westernization. Sasa sisi hapa, sisi si Wameru tena, we are westernized by the British government na serikali ya Uingereza. Sasa wakamleta huyo governor hapa atu convert, atu change from Wameru, from Wakikuyu, from Wajaluo na kabila zote ambazo ziko katika mipaka ya koloni ya Uingereza, Tuwe British tukiwa hapa hapa katika colony. Kwa hivyo it is British government ambayo ilikuja hapa, wakaja hapa. Sasa ndio hapa Yesu akasema ya kwamba nanyi ombeni hivi: Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, alafu ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni, home country. Thy kingdom come, so that thy will be done here in the colony as it is in heaven. Kwa hivyo sasa hii colony ilikuwa ya mbinguni, na gavana wa kwanza ambaye aliwekwa hapa a convert earth ama dunia iwe colony ya mbinguni alikuwa ni Adamu, na akajengewa makao makuu na serikali kuu ya mbinguni, makao yake ambayo yalikuwa ni embassy, mahali alikuwa anakaa bustani ya Edeni, akawekwa pale. Akaambiwa ya kwamba make sure that the culture of heaven, tabia ya mbinguni, maisha ya mbinguni ndiyo ambayo yanafanyika. Make this earth iwe a reflection of heaven, the home government. Akapewa assignment. Then Biblia inasema hivi, hebu tusome hiyo hata kama ni kwa Biblia huko Mwanzo chapter 1 verse 28. Mmoja anisomee huko kwa Kiingereza. Kuna mtu amepata? Inasema, naam. Inasema, and God blessed them and said unto them, be fruitful and multiply and replenish the earth and subdue it. Have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, over the creeping things of the ground. Alafu malizia tu. Maana nimekupoteza. Unajua version hazifanani, ile imeingia hapa na ile unasoma ni tofauti. Ni sawa. Soma hiyo uko nayo. Naam. Yes. Naam. Asante. Have dominion. Kwa hivyo Adamu alipoumbwa akawekwa katika bustani, akapewa title ya dunia na akaambiwa yeye ndiye governor na ailinde hii colony na aitunze na aweze kuifanya iwe yote inafanana na mbinguni, na akapewa hiyo uwezo. Lakini tunajua ya kwamba aliweza kufanya rebellion, na alipo rebel akajitangazia kuwa huru, independent, kama vile Kenya ilijitenga na Uingereza. Na hivyo alipojitenga ama nchi ilipojitenga, basi ikakuwa disconnected na home country, na kuanzia hapo raia wote wakahesabiwa tena sio raia wa mbinguni, tukapoteza uraia wetu, tukawa sasa sisi ni wa sisi wenyewe, you are independent. Na kama vile tulisema ya kwamba jana ya kwamba the colony is supplied with the resources from the home government, serikali yetu ikaacha ikakatiwa misaada, serikali yetu ikavunjiliwa mbali, koloni yetu ikavunjiliwa mbali, na ikawa nchi kama ya Somali. Mnaelewa Somali? Somali ni nchi ambayo ilikuwa na serikali, lakini walipovunja mikataba ya UN, serikali yao ikavunjwa na wakawa wao si serikali, ni watu tu ambao hawaeleweki, hawana sheria, watu ambao wanakaa tu namna hiyo, mpaka saa hii hawajaweza kuorganize nchi yao. Hivyo ndivyo ambavyo earth, dunia iliishi katika maisha kama yale ya nchi ya Somali, mpaka wakati ambapo mfalme alisema, I will come back again to the colony to recolonize it again. Sasa ndipo akatengeneza mpango, akasema mfalme akasema sasa mimi mwenyewe sasa, akaambia governor msaidizi ambaye walikuwa wanasaidiana na Adamu, come back home. Ndio akasema roho wa Bwana akarudi mbinguni, kwa maana hangeweza kushindana tena na mwanadamu. Basi mfalme akapanga mpango wa kuja yeye mwenyewe katika colony kuiorganize tena na kuorganize citizens tena na kuwafanyia Fresh registration tena, kuwarudishia uraia wao tena, wawe raia wa serikali ile ambayo ni ya haki ya mbinguni. Sasa Yesu akaja hapa akazaliwa. Alipozaliwa, alizaliwa akiwa mfalme. Kuzaliwa kwake ni kuzaliwa kwa mfalme. Sasa ndio hii tunasoma hapa katika kitabu cha Isaia sura ya 9 aya ya 6 inasema, King Jesus, for unto us a child is born, unto us a son is given. Naunganisha hii na yale mafundisho nilifundisha asubuhi, sababu hata itajibu swali ambalo lilikuwa limeulizwa asubuhi. Jibu lake liko katika kitabu hiki cha Isaya. Inasema, for unto us a child is born. The child is Jesus. The name of the child who was born is Jesus. The mother of the child is Mary. Tuko pamoja wapendwa? Alafu anasema, unto us a son is given. A son is not born, he is given. Sijui kama mtayapata na haya. The son is given, the child is born. Mary is the mother of the child, but not the mother of the son. Tuko pamoja? The son is Christ, God himself in fullness, 100% God the Son. But the child, mtoto, is Jesus. His human name is Jesus. His mother is a human, 100% human, the child. Hapo mmeelewa? Sasa unapowaweka pamoja, hiyo ndio inaitwa incarnation. Incarnation is when the child became the host or the home of the child. Umesikia? Sasa the son entered the child. Hiyo kweli yameingia? Hata kama ni wachache watapata ni sawa, lakini ndivyo ilivyo. Sasa sikiliza, the son kwa ajili yetu mtoto amefanya nini? Amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanaume. Incarnation. Sasa wacha tuendelee na hayo. Anasema and the government will be upon his shoulders. Huyo ambaye anazaliwa ni mfalme. Ndio sababu wakaja mamajusi kutoka mashariki wakauliza, yuko wapi mfalme wa Wayahudi? Amezaliwa wapi? Tumeona nyota yake pande za mashariki. Yuko wapi mfalme? Kwa hivyo Yesu sio kiongozi wa kidini, yeye sio religious leader. He is a king, ni mfalme mwenye mamlaka na mwenye utawala na mwenye serikali. Ni mfalme ambaye ako na government na serikali yake. Hizi zetu unaona hapa duniani ni reflection. Zetu ni natural government, yake ni supernatural government. Anasema upon his shoulders kutakuwa na nini? Government. Sasa sikiliza, nasema serikali itakuwa mabegani mwake. Wacha nirudi hapa Kenya tena. Serikali inakuanga deposited kwa mtu mmoja. Kwa mfano serikali ya Kenya. Serikali ya Kenya iko wapi? Serikali ya Kenya inakuwa wapi? Sikiliza. Serikali ya Kenya inakuanga deposited in the president. President ndiye ambaye katika mabega yake serikali ya Kenya iko. Wherever the president is, that is where the government is. Mahali ambapo rais anakuwa, hapo ndipo mahali serikali ya Kenya iko. Rais Ruto akija hapa Meru, serikali ya Kenya iko Meru. Serikali inakuanga mahali ambapo mfalme ako, kwa sababu serikali, government inakuanga kwa mabega yake, kwa shoulders zake. The government is deposited in one person. Leo hii rais wa Amerika akija hapa, the government of America is in Kenya. Tunaelewana? Where the king is, That is where the government is. Hapo ndio mahali serikali iko. Serikali ya Kenya ikaangi Nairobi pale State House. Iko ndani ya mtu mmoja. Hao wengine wanaitwa servants of the government. Wao kazi yao ni kuserve the government. Na naibu rais ambaye ni Rigathi Gachagua hawezi kusema my government. Ni mtu mmoja peke yake hapa Kenya anaweza kusema my government. Naye ni nani? Ruto. Kwa nini anasema my government? Because the entire government of Kenya is deposited in him. Ile siku ambayo uliona akipewa nini? Power. Akipewa hiyo vitu yote. He was vested with the power and authority. Wapi yule askari mwenzangu? Yuko? Yuko? Yuko kwa saa hii? Ameenda. Sawa, nitawasomea kitambulisho changu kesho. Muone vile kimeandikwa. Nimekiacha pale kwa nini? Ama nimebeba? Hapana. Sawa. Sasa sikiliza. Serikali iko ndani ya mtu mmoja. Kwa hivyo anasema, and the government shall be upon his shoulders, and his name will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace, and of the increase of his government, ya kwamba serikali yake itaweza kufanya nini? Kupanuka. Sasa ndipo tunaambiwa hivi. Nimesema where the king is, that is where the government is. Mahali ambapo serikali, mfalme yako hapo ndio serikali. Then kings turns things into royal thrones ama into royal. Hilo jina nao sijui natatumia neno gani. Ya kwamba unaona mfalme akija hapa akikalia hichi kiti, kuanzia hiyo siku hii kiti hakitakuwa kinaitwa chair, kimebadilika jina, kinaanza kuitwa royal seat ama throne. Kwa hivyo the presence of the king makes things royal. Saa hii akija hapa akikula chakula hapa, hiyo chakula inakuwa royal food. Hiyo ni chakula cha nini? King turns things into royal. Leo akija hapa king aabudu katika hii kanisa yenu, from that day hii kanisa itabadilika jina, itakuwa royal church, itakuwa imepata hiyo royalty. Kwa hivyo mahali popote akigusa kitu kinakuwa kimegeuka into royal, kwa sababu everything ambayo king amegusa inakuwa ya kifalme, inakuwa sasa ni kitu ya kifalme. Naomba tuyaelewe haya maneno. Kwa hivyo unapoona ya kwamba Yesu anaposema ya kwamba yeye ni mfalme, serikali yote ya mbinguni, the entire fullness of God, the entire fullness of government was in him. He is the commander in chief of the host of heaven. Yesu jina lake ni commander in chief. Rais wetu anaitwa hapa nani majina yake? His Excellency William Samoei, the nani? The commander in of the armed forces of, sivyo ndivyo tunamuita. He is the head of government and the head of state. Hayo ndio majina yake. Sasa hapa tunaona ya kwamba kuna mfalme Yesu amekuja hapa akaestablish colony tena earth. Na alipoestablish akasema hii colony anataka iweze kurudishwa back, iwe connected back to the home government, ile serikali ya mbinguni. Kwa sababu hii colony yetu ndio peke yake iliasi. Kama vile juzi niliwaambia kwamba tuko na 47 counties. Na county isipoishi kulingana na sheria kuu ya Jamhuri ya Kenya, hiyo county inavunjiliwa mbali, kama vile ya Meru ilikuwa ivunjiliwe mbali. Kwa hivyo county ni sawasawa na colony. County government. Sinaishi mtu anaitwa governor. Sasa earth, dunia ni sawasawa na hiyo sasa county. Kama vile unaona county iko chini ya governor na governor ako chini ya president, na unasikia magavana wote walisema ya kwamba Sisi magovernors, it doesn't matter whether we were voted in which mrengo, lakini sisi we will work with the magavana. Walisema watawork na nini? Hata kama ni wa opposition. They will cooperate with the, because if you don't cooperate with the government, government ina uwezo na ina njia kwanza za kukuondoa katika hiyo kiti na kuvunja serikali yako. Kweli ama si kweli? Si uliona yale yaliyotendekea wengine, magavana wengine wakakuwa impeached na wakatupiliwa mbali. Tuko pamoja? Sasa sikiliza, koloni hii yetu nayo ya hapa duniani ilipata accident kama hiyo, lakini zile koloni zingine, zile dunia zingine, kuna other colonies ambazo hazikupata accident kama hii yetu ilipata, ziko sawa na saa hii ziko well developed na zinafanana kabisa na mbinguni. Ukifika huko utafikiri uko mbinguni, kwa sababu the colony was created to be a reflection of heaven. Na Mama White aliweza kutembelea zingine, akatembea katika hizo colony, alipata kutembezwa katika hizo colony, akafikiria amefika wapi? Akafikiria ako mbinguni, akaambiwa hapana. Mahali huko ni wapi? You are just in the colony. Akatembea. Na hata sisi safari ya watakatifu tutatembelea hizo kaunti zingine ambazo hazikuanguka dhambini, ndio tuone yetu, serikali yetu ambayo ilivunjiliwa mbali, ndio tutajua kwamba tuko mbali na maendeleo. And that's why the king, mfalme, ataweza kuondoa watu wake hapa ama raia wake hapa, ili ya kwamba aweze kutengeneza barabara na njia za hii koloni tena, atengeneze anga ya hii koloni tena, hewa ya hii koloni tena, mito ya hii koloni tena. Alafu baada ya hapo itakapokuwa imetengenezwa na kufanana na zile zingine, sasa ndio tutaweza kuirithi kuingia hapa baada ya miaka 1000. Sasa kabla hatujafika hapo, kuna mambo ambayo nataka tuyaelewe hapa, ya kwamba hii colony mfalme alipokuja na akaiestablish tena, akasema ya kwamba sasa governor na kutuma sasa, natuma governor sasa kutoka mbinguni akuje tena sasa hapa katika colony, abadilishe, afanye kazi ya kubadilisha hii colony, ya kuweza kushughulikia hii colony na kutayarisha watu wa hii colony kwa sababu ya maisha ya baadaye. Huyo gavana aliyetumwa jina lake anaitwa the Holy Spirit, Roho Mtakatifu. Sasa gavana wa kwanza aliishi katika bustani ya Edeni, makao yake yalikuwa ni bustani ya Edeni. Lakini gavana wa pili ambaye ametumwa kubadilisha colony, yeye aliambiwa hatakaa katika shamba ama katika bustani. Yeye akaambiwa sasa yeye makao yake yatatayarishwa na mfalme mwenyewe. The king himself will come and make his palace, ama embassy mahali atakuwa anakaa. Na mfalme akasema ya kwamba huyu gavana nataka akae katika mioyo ya watu, hapo ndio atafanya kazi akiwa. Ndio pale akasema ya kwamba miili yenu imekuwa makao, the home of the governor. Imekuwa makao ya nani? Ya governor. Na ndio mkaambiwa mjihadhari, maana sasa governor yumo ndani yenu, anakaa katikati yenu. Whosoever atajaribu kuharibu makao ya governor, Mungu atafanya nini? Atamvunjilia mbali. Sasa governor yuko hivi tunaongea. Kazi ya kwanza ya governor katika colony ni registration, kuandikisha raia. In the government of heaven there is a way now to become a citizen of the government. Wakawa na mjadala na mtu anaitwa Nikodemo. Nikodemo akamuuliza, je, nikitaka kuwa raia wa your kingdom, wa serikali yako, wa government yako, nifanyeje? What is the way? Njia ya kuwa raia ni gani? Akaambiwa ni gani? Yesu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia katika ufalme wa nini? Wa mbinguni. Subiri. Njia ya kuwa raia wa Kenya ni gani? How do you become a Kenyan citizen?
Njia ya kwanza ni gani? Through birth. Lazima uzaliwe wapi? Kenya. Through birth, kwa kuzaliwa unakuwa raia na haki zote unapata. Umekuwa raia wa Kenya. Sasa serikali ya Mungu pia nayo ni hivyo hivyo. How do you become a kingdom citizen wa serikali ya Mungu? Yesu amesema unless you are born by the mother, a woman from that country, you cannot become a citizen. Ndio akasema kilichozaliwa na mwili ni nini? Na kilichozaliwa na roho ni nini? Kwa hivyo sasa mpaka uzaliwe na Roho Mtakatifu. Akikuzaa umekuwa mtoto wa Roho. Sasa wewe unaandikishwa, sasa wewe ni raia, ni citizen wa ufalme wa wapi? Wa mbinguni.
Mbinguni.
Kuna watu hawaelewi maana ya ubatizo. Watu wanafikiria tu kama wale watu wa Yohana, toba na ondoleo la dhambi basi. Ubatizo si kitu ya kucheza nayo. Sikiliza vile Yesu anasema, usipozaliwa kwa maji na nini, huwezi kuingia katika ufalme. Asemi huwezi kuwa memba wa kanisa, huwezi kuingia katika nini?
Ufalme.
Ufalme. Kwa hivyo wale wanafanya mzaha na ubatizo wanafikiri ni kuwa members wa kanisa, wafahamu hiyo. It is one way. Ndio Yesu akasema ya kwamba nimekupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, the keys of the government of heaven. Whatever you bind here on earth is bound in heaven. Sasa hapa ni kuonyesha kwamba colony imekuwa reconnected back na heaven. Sasa unakuta ya kwamba mmepewa authority, sasa you are to access heaven while you are on earth. Alisema ya kwamba when the kingdom of heaven has come on earth, thy will will be done on earth as it is in. Ya kwamba kama vile unaona Waingereza walikuja kutuconvert tuwe Waingereza tukiwa hapa, sasa governor ako na kazi ya kutuconvert tufanane na mbinguni kwanza tukiwa hapa, mpaka wakati governor atamaliza kazi ya kutubadilisha, kutugeuza tabia, mienendo, maisha, mawazo. Atakapomaliza kazi yake ndio atasema ya kwamba hawa sasa they are ready to visit, to go back, waweze sasa kurudi back to the home country. Sasa ndio wanatosha. Yeye ndiye atasema kazi nimemaliza. Tuko pamoja wapendwa? Atakapomaliza kazi yake basi ndio hapa akasema ya kwamba sasa but our citizenship is in heaven. Uraia wetu uko wapi?
Mbinguni.
Uraia wetu uko mbinguni. Kwa kusoma hili fungu, kuna kitu ambacho kinakufanya upate uraia wako back. Sisi sote Adamu alipokuwa disconnected, alipofukuzwa, we all lost our citizenship. Kwa hivyo saa hii kuna kitu kinaitwa citizenship registration, ndio inaendelea. Watu wanaandikishwa, watu wanaandikishwa katika ufalme wa mbinguni. Sasa hii registration ndio inakupatia haki. Sasa unakuwa sasa wewe umekuwa raia wa mbinguni. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba the kingdom government exercise authority over their citizens no matter where they are. One of the main purpose of that nation ni kwamba inafanya nini? Ina maintain embassies to other countries so that it can provide assistance to their citizens who are living or have traveled away from the home country. Sasa sisi tukiwa hapa, sikiliza, hili fungu limesema hivi, our citizenship is in heaven. Sisi ni raia wa mbinguni. Kama vile unaweza kuwa wewe, your citizenship, wewe ni Mkenya by citizenship, uraia wako ni Kenya, lakini unajikuta huko Marekani ama uko Tanzania. Sasa wewe you are in diaspora, uko nchi ambayo unaishi nchi ambayo si yako. Tunaelewana wapendwa? Hebu tuelewe hapa peke yake, tufunge napo. Anasema uraia wetu sisi ni raia wa wapi?
Sasa kwa mfano hapa mtu anaweza seme mimi ni raia wa Uganda, kumaanisha ako katika nchi yake, ako katika serikali yake? Hapana. Sisi kitu ambacho kinafanyika ni kwamba sasa gavana ambaye yuko hapa anaregister watu, anatafuta wale raia walikuwa wa mbinguni walipoteza uraia wake. Unajua, wacha niwapatie mfano. Serikali ya Somali ilipovunjwa, Wasomali walitawanyika wakaenda kila mahali katika dunia. Wengine South Africa, wengine wakaja Kenya wakahostiwa pale Eastleigh, wengine wakaenda kule Mombasa mahali panaitwa Utange, wengine wako Dadaab, wengine wako Toronto, wengine wako wapi, walitawanyika kila mahali, maana ni watu ambao hawana serikali. Waisraeli pia serikali yao ilivunjwa, wakatawanywa katika dunia mzima. When their government was reorganized back, walitangaziwa na UN, Waisraeli wote mahali popote walipo wajitokeze, wajiandikishe, wafanye registration, diaspora registration, hata kama si lazima watoke katika hizo nchi wanaishi, lakini wajulikane ya kwamba kuna Waisraeli wangapi Kenya, kuna Waisraeli wangapi Uganda, kuna Waisraeli wangapi wako Burundi, ni wangapi ambao wako China, kwa sababu a nation inaweza kuwa ya kwamba ni taifa la watu ambao wametawanyika, lakini mpaka wafanyiwe kitu kinaitwa registration. Hata kama unaishi katika diaspora, nchi ambayo si yako, lazima ujulikane. Ndio sababu serikali zikafungua kitu kinaitwa embassy. Sasa unakuta Kenya iko na embassy Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, kila nchi inaitwa diplomatic mission. Kazi ya diplomatic mission ni kwamba hiyo embassy inawekwa mtu ambaye anaitwa ambassador, na kazi ya ambassador ni kushughulikia raia wa nchi yake ambao wako far from home, wako mbali na nyumbani. Anawashughulikia masilahi yao, usalama wao, kazi zao, biashara zao, ulinzi wao, wasinyanyaswe, wasidhulumiwe, wasipatikane na jambo lolote. Hiyo ndio kazi ya nani? Ya ambassador. Sasa sisi, yeye naye alipokuja hapa Yesu, kitu alichokifanya, he came and opened embassy tena hapa. Embassy ni kuonyesha ya kwamba government ya Mungu sasa iko na embassy duniani, na sasa hiyo embassy kazi yake ni kutafuta wale raia wa mbinguni ambao walipotea. Sasa registration yao haieleweki, wanatafutwa mmoja baada ya mwingine katikati ya mataifa, wakiandikishwa tena, wakirejistiwa. Saa hii Rais President anapeangwa ripoti kila mwezi na maambasada wote wa duniani. Uganda wa Kenya ni wangapi? Rwanda ni wangapi? China ni wangapi? Kule Korea ni wangapi? Rais anajua raia wa Kenya ambao wako in diaspora countries wanafanyiwa registration. Si unaona hata kura wanapiga? Halo, hawapigi mpaka kura? Wanafanya hivyo ama hawafanyi? So sisi nasi alikuja akafungua back the embassy. Sasa ni embassy gani ambayo Yesu alifungua? Embassy ambayo Yesu alifungua ya kushughulikia raia wa mbinguni inaitwa kanisa. Inaitwa nini? So the church is God's embassy on earth. The church is God's embassy on earth. Na ni nani wanakaa katika embassy? Wale wanahudumu katika embassy ni nani? Wanaitwa nani? Ambassadors. Lugha ingine wanaitwa diplomats. Tuko pamoja? Sasa ndio akachagua diplomats. Diplomats wa kuweza kukaa katika embassy yake, washughulikie masilahi yote ya raia. Sasa raia nao ni kina nani? Si nyinyi ndio raia? Sasa now who are the ambassadors? Pastors. Nani? Pastors. Sasa nikimaliza ni hivi. Kazi ambayo inatakana muielewe ni hii, mambo mawili tu peke yake, ya kwamba the church is God's embassy. Nitawafundisha sasa baadaye kazi ya diplomatic mission. Kazi ya kanisa ni gani kama embassy? Ni jukumu gani wako nalo na matayarisho gani ya kufanyia citizens wakiwa in diaspora? Kwa sababu sisi we are far from our home.
Na kuna kazi inatakikana ifanyike. Na kutakuja tangazo kama lile lilitolewa wakati ule na mfalme Kaisari, ya kwamba kila mtu arudi mahali alikozaliwa, aende akaandikishwe. Tangazo kama hilo linakuja. Lakini kwa leo Mungu awabariki.
Amen.
Tutaendelea kuanzia hapo kesho. Mfalme yu mlangoni.
Kuja kwake karibu. Tuombeni. Baba wetu Mungu wa mbinguni, jioni njema ya pekee tunakuja mbele zako tukilitukuza na kuinua jina lako. Umetutendea makubwa mchana wa leo. Wakati huu tunapokuja mbele zako, kila mmoja wetu sehemu ambayo tumeweza kuwa tumefikiria na iwezi kusaidia na tumesikia haiwezi kusaidia, tunaomba uweze kutusamehe. Yale ambayo tumepokea jioni ya leo inaweza kufanya tukukaribie zaidi, itie muhuri ndani ya mioyo yetu kwa njia ya Roho yako Mtakatifu. Tunapoelekea kulala, tunajikabidhi mikononi mwako, na wengine wanaposafiri nyumbani, uweze kuwa na kila mmoja wetu katika njia, katika usingizi, mpaka tukutane kesho kwa mapenzi yako. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.